Basi hata hizi jezi, mwana Simba yoyote au mwana Yanga yoyote au mwana mpira yoyote ana uwezo na ana haki ya kuzuia nini? Ya kuzuia swala la uuzaji wa jezi nini? Jezi feki. Lakini especially watu wa Simba, jezi zetu ziko wazi. Bosi amejitahidi, ametengeneza jezi ambazo zina barcode. Jezi ukiskani inakupa nini? Inakupa nembo, inakupa maandishi sawa ya mzabuni ambalo tutengenezania alotengenezea jezi, yani Diadora. Sasa unashindwaje kugundua kwamba hii jezi hii feki, hii sio feki? Kwa hiyo kikubwa, wana Simba tunahamasishana sawa, tusinunue jezi zilizokuwa ambazo hazijatengenezwa na nani? Na Jayrutty, sawa, chini ya udhamini wa nani? Chini ya udhamini wa Diadora. Kwa hiyo kikubwa tunahimizana watu wa Simba, pindi unapoenda kununua jezi hakikisha unaskani, na hata kama unaskani, angalia sasa hivi teknolojia imekuwa sana, angalia barcode zetu. Barcode zetu zina ufifio fulani, lakini barcode za jezi feki zilizotengenezwa huwa zinafanya nini? Zinang'aa sana. Kwa hiyo unatakiwa uichunguze jezi yako uijue.